Harmonize na wasanii wale wawili wameshamalizana vizuri, na wasanii wale wawili akina Chidi wanaendelea na maisha yao. Hasa hilo la Angela ni swala jingine ambalo kama nasema kwamba likifika mezani nalo tutalishughulikia. Lakini pia nachukua fursa hii, swala pia la Harmonize, la Diamond pamoja na Rayvanny na lenyewe lilikuwa kubwa. Najua waandishi wengi hamkujua limeendaje, lakini sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tumelisimamia vizuri, na ninatangaza rasmi kwamba nao jambo lao tumelifunga na Rayvanny anaendelea na maisha yao na Wasafi nao wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo wasanii wote wana furaha, kila watu wanafanya kazi zao kama tunavyotaka kama Baraza la Sanaa la Taifa. Hakuna ugomvi, tunazungumza, wanaendelea. Kwa hiyo Rayvanny anafanya kazi zake freely now. Jambo lao tumelifunika, yani faili lao limeisha, hatuna issue tena. Kwa hiyo pia niwatangazie umma kwamba haya mambo yamekwenda na yakwenda vizuri, lakini pia haya ndiyo yanayosababisha sasa yanayotokea kuona kwamba watu wazifahamu hizi kanuni. Ikiwezekana wasanii hata kabla hujaingia mikataba na hizi lebo, ni vizuri ukashirikisha Baraza la Sanaa la Taifa kwa ushauri, sio lazima, kwa ushauri itapendeza. Na sisi kama baraza tukashauri kwamba jamani, haya mambo ya hivi au hivi au hivi. Na ndio maana tunatoa wito kwamba watu wote wakiwepo na music, wamiliki wa labels, music labels wafanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa na baraza la na nchi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa kanuni yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa. Tunataka tuwakumbushe Watanzania kwamba kufanya kazi za sanaa, kujishughulisha na kazi za sanaa kuna utaratibu wake na kuna kanuni zake. Kwa hiyo ni kukumbushana, kwa sababu imeonekana wasanii wengi, hasa pia wasanii wakubwa, wanaweza wakaondoka tu nchini Tanzania kwenda nchi za nje bila kuwa na vibali vinavyowaruhusu wao kwenda kufanya kazi za sanaa nje ya nchi. Lakini pia kumekuwa na watu wadau wanaojishughulisha sana na kazi za sanaa, wanawaleta wasanii kutoka nje ya nchi, wanaingia Tanzania bila kufuata taratibu zilizowekwa. Lakini pia tumeshuhudia Watanzania wengi wakiandaa shughuli za sanaa, matukio makubwa, lakini hawafuati taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo tumeona tuzungumze, tuwakumbushe Watanzania. Na sisi sio tu kama Baraza la Sanaa la Taifa, lakini wote tunakubaliana kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kwa kuzingatia sheria ya uanzishwaji wake namba 23 ya mwaka 1984 ikisomwa na marekebisho yake namba 5 ya mwaka 2019 pamoja na kanuni zake namba 43 za mwaka 2018, linawakumbusha watu wote wanaojishughulisha na kazi za sanaa kama nilivyosema kuzingatia matakwa ya sheria na kanuni hizi. Sasa labda tunaweza tukajikumbusha hao watu ni watu wepi hasa tunazungumza nao. Moja, tunazungumza na wasanii binafsi. Hapa ni pamoja na wanamuziki, wanamitindo, wabunifu wa mitindo, wachongaji, wachoraji, wasanifu wa majengo, ma MC, wapambaji, ma DJ, wote hawa ni wasanii binafsi. Lakini pia tunazungumza na taasisi ambazo zinajishughulisha na mambo ya sanaa. Lakini kuna kampuni ambazo zimesajiliwa, kazi yao kubwa ni kukuza na kuendeleza sanaa nchini Tanzania. Lakini tuna vyama ambavyo vimeanzishwa kwa ajili ya jambo lote la kufanya kazi za sanaa nchini Tanzania. Lakini kuna asasi za kiraia, lakini pia kuna mashirikisho ya sanaa. Lakini pia tuna taasisi za umma pia ambazo zinashughulika na mambo ya sanaa. Sio hao tu, nazungumzia pia na wamiliki wa studio za muziki. Lakini pia ninazungumza na wamiliki wa music labels. Wote hawa. Na hatuishii hapo tu, tuna makampuni ya biashara yanayowatumia wasanii kujitangaza. Kama tunavyojua kwamba sanaa, ukitaka biashara yako iende, visibility ni muhimu, na sanaa ndiyo njia rahisi ya kukutangaza wewe. Lakini kumbuka, wewe kama ni kampuni unawatumia wasanii kujitangaza katika kampuni yako, sheria hii inakugusa kwamba ni lazima ufuate taratibu za kumtumia huyo msanii katika kujitangaza katika biashara yako. Lakini pia anazungumza na promoters. Kumekuwa na wimbi kubwa la mapromoters.
Mameneja wa wasanii wengi ambao wanafanya kazi kwamba bwana mimi ni meneja, lakini je, anafahamu kwamba kuna kanuni, kuna sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa ambayo anatakiwa yeye afuate ili aweze kufanya kazi zake nchini Tanzania na nje ya nchi, lakini afuate utaratibu. Lakini sio hao tu, ninaongea na vikundi mbalimbali, vikundi vya ngoma, sio Dar es Salaam tu, Tanzania nzima. Lakini pia naongea na kwaya, vikundi vya kwaya makanisani kote. Lakini pia tunaongea na vikundi vya kaswida misikitini. Vikundi hivi vipo ambavyo vyote vinafanya kazi ya sanaa. Lakini hawa wadau wote wanahitaji kuzifahamu kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia kuifahamu sheria iliyoanzishwa kwa ajili ya kulinda tunapokuwa tunafanya kazi za sanaa. Basi kama taifa tusiwe tunakurupuka tu, kila mtu anafanya kivyake, lakini wote tuna wajibu wa kufuata taratibu hii. Sasa nikienda mbali hapo, sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, sheria na kanuni hizi zinawataka watajwa hao wote niliowataja kuzingatia matakwa yafuatayo. Moja, kujisajili na kuwa na vibali hai vya kuendesha shughuli za sanaa. Kwa hiyo wewe unaposema wewe ni manager, unawamanage wasanii fulani, sheria inakutaka kwamba ujisajili Baraza la Sanaa la Taifa ili uwe rasmi na uwe na kibali hai cha kufanya kazi yako. Kuwa na vibali hai vya kuendesha matukio ya sanaa kwa waandaaji wa matukio ya sanaa na matukio yanayotumia kazi za sanaa. Pia hata kama wewe unaandaa tukio, unasema kwamba bwana leo mimi namleta msanii mkubwa anatoka nchi za nje, tukio letu liko pale Mlimani City. Je, umejisajili na una kibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa? Kwa hiyo pia tunawataka walipie ada ya kuwatumia wasanii kama nilivyozungumzia. Kama wewe unatangaza biashara yako ni kampuni, lazima upate kibali cha Baraza la Sanaa Taifa kwa kumtumia yule msanii husika. Kwa hiyo hapa nazungumzia na makampuni makubwa. Nazungumzia makampuni ya Airtel, Vodacom, Tigo, wafanyabiashara maarufu tunawafahamu. Pale unapowatumia wasanii, kumbuka kwamba kuna kanuni Baraza la Sanaa la Taifa tunahitaji uzifuate. Hata kama unafanya shughuli ya mpira, kuna gemu kubwa linachezwa, lakini kama una mpango wa kuwatumia wasanii katika kuwaburudisha wale watakao kuwepo pale, kumbuka Baraza la Sanaa la Taifa linakuhitaji wewe kufika na kupata kibali cha kuwatumia hawa wasanii. Kwa hiyo kuna swala zima la kujisajili kama wewe unafanya kazi za sanaa, lakini kuna swala zima kwamba wewe haujasajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa, labda wewe umesajili BRELA, unafanya biashara, lakini ukigusa biashara ya sanaa, Baraza la Sanaa Taifa linakuhitaji wewe kuwa na kibali cha kufanya kazi hizo. Kwa hiyo nimependa tuyafahamu haya, lakini pia wale wenye kumbi za starehe, za sherehe, hapa nikizungumzia kumbi za harusi, nikizungumzia night clubs, zote hizi zinatakiwa ziwe na vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini hawa ma MC wanapoingia kusherehesha shughuli yoyote, ma MC ni wasanii, nao wote wanahitaji kuwa na usajili wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo haya nilipenda waandishi wa habari nizungumze na ninyi, lakini nizungumze na Watanzania kupitia nyie kwamba Baraza la Sanaa la Taifa linawakumbusha kwamba kuna utaratibu na watu wasifanye kazi tu kwa mazoea au wakifikiri kwamba serikali imelala. La hasha. Sasa kuna makosa mengi yameainishwa kwamba kama mtu utakwenda kinyume na taratibu zilizowekwa kisheria, kuna adhabu kubwa. Adhabu ya kwanza, Unaweza ukatozwa faini ya papo kwa hapo isiyopungua milioni 3. Yaani wewe umeendesha tukio la tamasha kwenye kiwanja fulani, haujapata kibali cha Baraza la Sanaa la Taifa. Kama tukio ni la tamasha ambalo kama ni la bure ni 300,000 tu, lakini kama unawatoza watu kiingilio unatakiwa kulipia milioni 2. Lakini kama umeshindwa kulipia 200,000 kwenye tukio la tamasha la bure, unaweza ukatozwa faini ya milioni 3 papo kwa papo. Lakini pia unaweza kufungiwa kujishughulisha na kazi za sanaa kwa kipindi kisichopungua miezi 6 au zaidi. Lakini pia unaweza kufungiwa usajili au kufutiwa usajili kama wewe umesajili hapa na umeendesha matukio bila kuwa na vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa.